TID, kwa sababu unapokuwa mwanamuziki na kusimama mbele za watu na kusema mimi nilikuwa nafanya lakini sasa hivi nimeona hapana, nilikuwa na njia sio nzuri, nimekuja katika njia sahihi, ni kitu cha kumpongeza sana. Kwa sababu unataka kwanza muamko wa nafsi yako wewe ikubali. Unajua watu wanashindwa kufahamu, ili kitu uweze kukifanya au uache, lazima nafsi yako wewe ikubali. Watakukamata, watakupeleka sero, watakupiga, watakufanya nini. Kama nafsi yako haijakubali bado itakuwa ni yale yale. So lazima vijana wenzangu tukubali katika nafsi kwamba hapana, hichi kitu sio kizuri. Na mimi naamini kabisa ngoma yangu itatoka na TID itakuwa ni ngoma kubwa sana. Tunafanya kazi na TID katika kuonesha kwamba kweli vile vitu vifanye na yupo katika njia sahihi na watu wasubirie uji wake utakuwa mkubwa sana. Tulikuwa tunapanga mipango na kakaangu TID. Lakini pia nimwambie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi na makamanda wote wanasimamia hiyo swala. Unajua katika maisha usitegemee kila mtu atapenda, atakubali, ataridhika, atakitaka au kufurahia unachokifanya, kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake. Cha muhimu unatakiwa kukubaliana na hilo na uendelee kusimama katika haki unayoiona na kusimamia maendeleo unayotaka kuyafanya. Na ukitaka kuliamini hilo, hata watume wetu ambao walikuwa wanatuelekeza na kutuongoza katika njia sahihi, lakini walikuwa wanapingwa na wengine mpaka kupiga msumari katika misalaba. Yaani mtu anaambia kitu kizuri lakini yeye anaona hapana. Kwa hiyo ikiwa kama viongozi wetu au tuseme mitume yetu ilipingwa, sasa sisi tumekuwa watatupinga tu na sisi. Lakini chengine cha kumalizia nimwambie mkuu wa mkoa na kamati nzima ambayo inasimamia vita hii, ukiona mtoto analia sana ujue viboko vinamkolea.